Goody? What's up, man?
Kila sehemu.
Habari yako? I'm gonna try something new. Welcome back.
Yeah.
Welcome to the session. Let's see what's happening around TZ. This is my spare time. I don't know why I'm doing these videos, but I know why. But I think the first ones are gonna be cringe, and then more and more I do it, it's gonna get better. Aliyesema mtoto milioni 6. Bro, it's just TikTok. Why would you arrest this guy? What's the comment saying? Oh man. And Millard needs to chill his ass, bro. Waache kutafuta mauaji, wanahangaika na watu wa TikTok. Mtu asiuze mtoto wake jamani. Oh, mwanangu, if you're ever having a bad day, just go to comment section yoyote, post yoyote famous Bongo, utacheka ufurahi. Kosa lake nini? Kosa lake kuwa mbongo. Unaona sana una uhuru wa kupost post kizembe tu. Mimi sio content serious, nauza umbwa. Oh my God. I'm not even, this is just the third post in. Anyway, so futeni ya maudhui machafu haraka. I think you can control TikTok and Instagram, my guy. Iachie tu hiyo. Wewe fuatilia maadili ya watu kuanzia nyumbani, lakini ukisema unaweza control watu wanachopost, hatutoboi. Januari ilinitesa miaka 10 nyuma, sio sasa. Makonda's been really killing it, bro. This nigga been really taking over. He got Arusha on lock. Uchaguzi wa Chadema utakuwa uhuru na uwazi. It better be. That's the only way to do it. But I don't know why you think that's something cool to brag about. So watu sasa hivi wamekuwa wajanja, wameshasanuka. Huwezi kuwapatia na stories zile zile, inabidi uongeze story tofauti tofauti, jinsi ya kuwadaka, jinsi ya kuongea nao. So until that happens, I think CCM got everything on lock. So Madini, put that in your head. James, talk differently. Watu washaamka sasa hivi, msianze gombana sijui nini. Nasikia sasa hivi yeah, wewe huwezi kumjibu Makonda. Makonda is, bro, Makonda got Arusha. Just like why? Lazima afahamu kwamba serikali na mimi ni I don't wanna read this. Makonda is killing it. You cannot deny what this guy is doing. If there's any politician that needs to be studied, it's this nigga right here, bro. Trust me. Boy alimtuma Mwenje agombee nafasi yangu. Nyie Chadema hapa ndo mnapofeli. Yaani nyie mkigombana wenyewe kwa wenyewe kabla hata hamjapewa nchi, unadhani kweli nchi mtaipata kwa staili hii? I think right now if I was CCM, I'll be like enjoying this. I'm like, I don't think there's anything serious here. Kibongo bongo. Sema sasa twende mbele. Okay, what's happening in the rest of the world? Right now is, what time is it? It's almost 4 p.m. It's almost 2 p.m. in America, in New York. Everything is red. Things are going nuts. The Dow Jones S&P 500 is down 1%. A lot of things are down. I think because of stock side pressure by higher treasury yields. 10-year treasury yield jumps after economic data points to sticky inflation. I think 2025 things are going to be really expensive because there's so many rate cuts. This is a good thing in the long run because with inflation, I mean, if you're a trader, this is a good time to be like gear up your trading charts. You're gonna make money because inflation ikipanda, hata government bonds ambao wanauza serikali, I think it's not temporary, it's just the time we're in. A lot of things are going to be very expensive in the next coming years. So yeah, man, I think it's just going to be getting crazier and crazier. But I don't think it's a bad thing necessarily. It's just the time we're in. What else? Let's see what's happening this week. What happened today? US trade. Today was jobs opening. I think what's the forecast was 7.7. Previous was 7.8.
Actual 8.1. Oh damn. So there's no there's more new jobs like in the beginning of the year obviously. Unaona hapa. Hii ni nini? Hizi ni data ambazo zikitokea zinakuonyesha uchumi umekaaje duniani, kama bei inapanda bei, inflation kwamba thamani ya pesa imeshuka, vitu vimepanda bei. Kwa kama nilikuwa natumia 1,000 kununua kitu, kama sema ningekuwa nanunua maji kwa shilingi 1,000, you can't even see this bottle. Kuna chupa ya uhai hapo. Kama ningekuwa nanunua haya maji buku, inflation inamaanisha kwamba haya maji haya nakuja kununua kwa buku 200 au buku 500, maana bei imepanda, thamani ya hela ile ambayo nilikuwa natumia 1,000 kununua kitu hiki siwezi kununua nacho tena. Na hii imeshakiona kwa Bongo, nchi dunia nzima ndio uchumi unavyoenda. Kwa hiyo inflation ikipanda inasababisha uchumi wa nchi na sasa ushuki, lakini unakuwa una nguvu, pesa inakuwa ina nguvu wala thamani kiivo. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinafanya mambo yanakuwa yani not predictable but more like wanatafuta assets zingine za kuinvest ili hela yako isishuke thamani, uweze kutumia zile faida ulizopata kwenye investment zako kurudi kwenye uchumi. Sawa. Kama serikali, benki kuu, kazi yao ni kucontrol hilo jambo. Uchumi wa Marekani lengo lao ni kuwa katika 2%, uchumi wa Bongo lengo lao ni kuwa katika 4 5% every year. That's the level we go at. Unaweza ukaona kwa mfano kama BOT Treasury government bonds. Let's see if that pulls up something. Yeah. Kama hii hapa tena Bongo inatokea kesho, kesho tarehe 8. T-bonds call for tenders, Treasury. Yep, there you go. December 18 hapa December, this is 2024 though. Let's view it. So pretty much serikali inaomba watu wawepe hela ili waweze kufanya vitu. So description, redemption on date 2039. This is not even the new one. Trying to see what's the new one say. I have like 7 minutes and I'm gonna be done. But yeah, pretty much I hope what I'm doing here ni kujenga urafiki na yeye ili uweze kurudi kuangalia hizi show zangu. Lengo langu ni kutumia hii platform kuweza kuonyesha michongo tofauti tofauti ya jinsi ambavyo tunaweza tuka attack uelewa wetu wa kifikra, tufungue madini yetu, kwa sababu madini ni akili na mtazamo wa maisha. So yeah. Yeah. Let me go back. My shit is slow because I'm a broken here. As of January 7, 2025, there's no specific information available about. Oh damn, there is, bro. Hii ndio jinsi ya kuipata. Unaenda kwenye Bank of Tanzania bot.go.tz, alafu unakuja kwenye public notice. Umeona? Ukija kwenye public notice unabonyeza hapo juu. Hii public notice hii unaiona hiyo? Ukibonyeza hapo, hii inatoa taarifa zote za Benki Kuu zinazotakiwa ziende kwa umma, zote zinakaa hapa. Kwenye ikifunguka hapo utaona. Na hii ni ya kwa kama unataka kujua kama leseni za BOT sijui matakataka yote, unajuaga sio matakataka kwa sababu ni michongo mizito, lakini that's the idea. So pretty much everything you need to know about what's happening in the world. My computer is not slow because I'm recording, but that's kind of like the whole gist of it. Come on. There we go. So kama hapa taarifa kwa umma, katazo la kutoa mikopo bila kuwa na leseni ya Benki Kuu, unaweza ukaifungua hapo ukaisoma. Public changes in the approach of determining treasury bonds coupon, hiyo ndio nilikuwa nasema. Umeona market kule imeshuka duniani kwa sababu ya vitu kama hivi. Sasa hii ni ya kwetu, mfano wa kwetu sisi. So unasema Bank of Tanzania is a fiscal agent of the government of the Republic of blah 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 blah. Changes in the approach to determine treasury bond coupon rates. I think this is just change. Anyway, this is not that important if you don't care about it, but I don't know. I think I'm gonna stop here for this first one. Pretty much what I'll be doing every day, I'll be coming in here, alafu nitakuwa napitia Labda post za Instagram za Millard Ayo kuonyesha vitu ambavyo viko current, ni I don't know, react and give my personal opinion to it. And then I'm gonna show you international business world, like what's happening in the world, kiuchumi sana sana. And then we look at the economic data calendar, what's happening in like over here, e-market watch, so we can kind of just get the gist of what's happening. Market watch, stock stumbles as treasury yields surges after job openings. So yeah, kazi zimetokea nyingi bwana, ajira zipo mtaani kwa watu investors. Unajua ajira zikiwa nyingi, ma investor wapatia, kwa sababu watu wanashare na wewe na mimi, ni kitu ambacho sio kizuri kwao. Ukiachana na hiyo, kitu gani kingine? Yeah, just more information about what's happening around TZ. But if you watch this, you're a G, man. You're a real one. Hope I can see you again. But yeah, mimi Msafiri, VictorTheTraveler. I'm just here promoting the future of knowledge we can share. But yeah, building God's people, be God's children, take care of yourself, take care of the world. And I'll see you guys. Peace.